Sehemu ya sita, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Jensen alikuwa ameshamwacha Tina pale nyumbani kwake na alikuwa anarudi barabarani sasa, na alikuwa anajua kabisa kwamba kuna watu walikuwa wanamfuatilia akiwemo Samsoni, na alikuwa amejiahidi kwamba kama atamkamata Samsoni basi atamweleza vizuri. Karibu sana katika sehemu hii ya saba ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Unatupata kwa 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo, utampata kwa 0717 924 403. Ni kujuze tu kwamba huu ni msimu wa pili, yani season ya pili. Season ya kwanza yote ya Kiapo cha Damu sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 20 inapatikana hapa hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Jinsi alipoikamata barabara ya lami hakukata kona ya upande wa kushoto kama ambavyo ilikuwa kawaida yake ya uelekeo wake. Yalikata kona upande wa kulia kuelekea viwandani, upande ambao alikuwa anahisi kwamba utakuwa rahisi kwake kuwafuatilia watu aliokuwa amewaona. Bado alikuwa amesimamisha gari lao pale pale kwenye maduka ya grocery za pembezoni mwa uwanja wa Majimaji na Zimamoto, lakini hakufika mbali. Akaliona Subaru Forester lilikuwa linachomoka pale kwenye maegesho ya madukani, likaanza kumfuata Jensen. Jensen akatabasamu tu. Asante sana kwa ukarimu wenu, alijisemea vile Jensen huku akiwa anapapasa chini ya steering ambako aliibuka na kisu chenye urefu wa futi kama moja hivi. Aliweka pembeni ya siti yake na kisha aliongeza mafuta na kalifanya gari lizidi kukimbia zaidi. Inspekta Daniel Malando mara baada ya kumwona Tina ameondoka ghafla, huku akiwa anaonyesha wazi kwamba alikuwa amejawa na wivu mara baada ya kumwona Judith akiwa na Jensen wakiwa pamoja. Ukweli alichukia sana, na ukizingatia kwamba hata yeye alikuwa ameshikwa na wivu kwa kumuona Judith akiwa na mwanaume mwingine, walikuwa wanazungumza kwa furaha na kucheka kwa pamoja, kitu ambacho yeye hajawahi kabisa kukifanya kwa muda mrefu sana akiwa na Judith. Zaidi tu alimtia unyonge kwa kumwacha ghafla tu. Bila maana kwamba yule dogo ndo anataka kunizidi mahesabu ama, alijiuliza vile Daniel huku akiwa anainuka na kulifuata gari lake ambalo alikuwa ameliegesha kwenye maegesho ya pale Mwembeni Pabu. Na ndio wakati alipomwona Samson akiwa anashuka kutoka kwenye Noah, hakutaka kuzungumza naye zaidi, alielekea tu kwenye gari lake na kuondoka zake kuelekea nyumbani kwao. Leo alikuwa amekosa mademu kabisa wa kupunguza hamu zake za kila siku. Ganza naye akiwa na Bwana Kidubo alituma ujumbe kwenye grupu lao la WhatsApp la Makuluga na aliwajulisha wenzake mpango wa ghafla uliojitokeza wa kumkamata Jensen. Alieleza kwamba hajawatuma kina Mahamudi kwa sababu amewaacha wapumzike kwanza. Okay. Basi wasisitize vijana kwamba wawe makini kweli kweli. Ulikuwa na ujumbe wa Bwana Lugembe katika grupu hilo la WhatsApp. Jamani, tusifanye uzembe kuhusu Selina, eh? Kumbukeni kwamba anayo kila dalili ya kwamba anafahamu mchezo mzima, na ndio maana yakatokea mauaji tofauti, na baada ya mauaji hajapatikana kabisa mpaka leo. Huyu alikuwa ni Makombe, na Ganzi alifafanua. Kuna mpango nimeshaweka sawa hapa. Hili jukumu litafanywa na polisi. Wao ndio watakaosaidia kumtafuta, na pia watamtaja Kapteni Chui Mchafu kwamba ndiye mtekaji. Na wakati huo kama tutamkosa Jensen usiku huu, basi kesho atachukuliwa na polisi kwenda kuhojiwa kama mtu alionekana na Bi Selina kwa mara ya mwisho. Na huko ndiko atakapopewa kipigo, na huku akiwa anashindikizwa kusema baba yake alipozificha mali zetu na pengine kupoteza maisha kabisa. Hapo wana grupu la WhatsApp walimsifu sana Ganza kwa mpango wake huo. Wana anajifanya kuongeza mwendo. Anadhani atafika wapi mbele ya Subaru Forester bana? Alizungumza vile Kunzu huku akiwa anatazama gari aina ya Toyota Vitz mbele yao. Ilikuwa na mbali kama mita 200 hivi. Jibongeza mwendo kidogo, alizungumza vile Kunzu aliyekaa siti ya pembeni mwa dereva. Alikuwa anamwambia dereva wa gari hilo ambaye ni kama alikuwa anasubiri amri hivi. Alikanyaga mafuta kwa nguvu na kuanza kulifukuzia Toyota Vitz ambalo sasa lilikuwa limeshawasha parefu kidogo. Walikuwa wanaelekea njia panda ya mkuu wa mkoa. Wakaliona gari hilo linanyosha kuelekea Mahenge na wakaliunga kuelekea kule kule ambako lilikuwa linaelekea. Hawezi kufika mbali, lazima atasimama tu, alizungumza vile Kunzu akiwa anaamini kwamba Jensen ameshaukanyaga ule msumari aliyokuwa ameutega kwenye tairi la gari lake. Mara baada ya kumfuata kwa dakika kama 5 hivi, huku akiwa anajitahidi wasimsogele sana, walipita Mashujaa ya Makumbusho na kuikamata barabara ya Tunduru.
ambayo hiyo walienda nayo mpaka kwenye mitaa ya kambi kubwa ya polisi kikundi cha FFU. Wakaliona gari la Jensen likinyosha kufuata barabara iliyokuwa inaelekea chuo cha walimu wa Matogoro, na sasa walishaingia kwenye eneo ambalo lilikuwa limezungukwa na mashamba ya mahindi ya shule ya msingi Mahenge. Na wakati wakiwa wanaendelea kumfuatilia Jensen ambaye alikuwa mbele yao umbali kama mita 300 hivi, ghafla akaona gari hilo lilikuwa linasimama na taa za gari zikizimwa. Ongeza mwendo haraka, ameshasimama, alizungumza pale Kunzu, na Jobu akaongeza mwendo kwenye gari lao. Na hapo sekunde chache mbele wakalikuta Toyota Vitz lilikuwa limesimama pembeni ya barabara, mlango wa dereva ukiwa wazi tu, na wakapita na kwenda kusimama mbele kidogo wakiwa wanaikinga barabara. Wewe, haina kupoteza muda hii, tunaondoka naye faster, alizungumza vile Kunzu huku akiwa anashuka kutoka kwenye gari haraka. Walikuwa naamini kwamba Jensen alikuwa amegundua pancha kwenye tairi lake la gari. Wote walishuka na kisha kulizunguka gari la Jensen, sababu pale nje hawakuona mtu. Wewe toka nje wewe, tusipotezeane muda, alizungumza vile Kunzu huku mmoja wao akiwa anasogelea kwenye mlango wa dereva wa gari la Jensen. Ulikuwa wazi tu muda ule, na alikuwa anachungulia kule ndani. Wewe mbona hayupo vipi? Alizungumza vile ule mmoja kwa mshangao. Wamestukia mchezo nini na kaamua kukimbia? Alizungumza vile mwingine huko naye pia akiwa anachungulia kwenye gari kuona kama ni kweli hakukuwa na mtu. Kweli bwana atakuwa amekimbia, alizungumza vile yule wa pili. Walikuwa naamini kwamba alipoona tairi limeishiwa hewa akaamua kukimbia kwa sababu alishawashtukia kwamba walikuwa wanamfuata yeye. Hebu ngoja kwanza, alizungumza vile Kunzu huku akiwa anakagua matairi. Ni kama alishtuka vile mara baada ya kuona kwamba matairi yote yalikuwa na hewa, na wenzake walianza kukagua matairi kama ambavyo alikuwa amefanya Kunzu, na walipogundua kwamba matairi yote yalikuwa na hewa walitazamana kwa mshangao, huku kila mmoja akiwa anajiuliza tu, sasa kama matairi yote ni mazima, huyo mtu kwa nini amesimamisha gari na kisha kukimbia? Kabla hawajapata majibu, mara ghafla wakasikia, siwezi kuwakimbia, nimeamua kusimama kusudi niwasubiri kusudi waume zenu wasipate shida kuwatafuta. Ilikuwa ni sauti tulivu kutoka upande waliokuwa wamesimamisha gari lao. Wote walitazama kule ambako sauti ilikuwa imetokea. Wote wanne walimuona Jensen akiwa amesimama ubavuni mwa gari lao. Alikuwa anawatazama kama vile walikuwa ni marafiki zake tu. Wakina Kunzu walitazama na kisha walicheka kwa dharau kweli kweli mara baada ya kumuona Jensen. Leo utajuta kuzaliwa mjinga kweli wewe. Yaani tunahangaika kwa ajili yako usiku mzima, leo umejileta mwenyewe, alizungumza vile Kunzu kwa ghadhabu kweli kweli. Alafu yeye na wenzake ni kama walikuwa na pia na ishara ya kumsogelea Jensen kwa lengo la kumvamia na kisha kumkamata. Maana kwa haraka sana wakamsogelea kwa kumzunguka. Walikuwa naamini kwamba hataweza kuwakimbia, maana wao walikuwa wametanda kwa mbele yake, na nyuma ya Jensen kulikuwa na gari lake na Kunzu lililokuwa limezuia, na muda wote Jensen alikuwa ametulia tu akiwatazama. Kazi ilianza pale Kunzu alipomsogelea Jensen na kumrushia konde moja zito usawa wa uso. Ilikuwa ni kwa lengo la kumtia wenge, lakini alishangaa sana pale mkono wake ulipodakwa kabla hujafika katika uso wa Jensen, na hata alipojaribu kuutoa mkono wake ili kusudi arushe konde jingine, alishangaa sana kuona mkono wake ukiwa umebanwa na mkono wa Jensen kama vile ameshikwa na spana ya kufungia mabomba. Wakati ule ule pia akachomoka kijana mwingine na kujaribu kufyatua mguu wa Jensen, wenye wanaitaga mtama, lakini Jensen ambaye bado alikuwa ameushikilia mkono wa Kunzu alifanya kuinua kidogo tu mguu wake na kukita kwenye mguu wa kijana yule usawa wa ukogo ambaye alikuwa ametumia nguvu zote kurusha mtama. Hapo ilisikika sauti ya kama ukuni unavunjika vile, na kilifuatia kilio kikubwa sana mara baada ya kijana yule kuvunjwa mguu pale pale. Wote wakamwona yule kijana akiwa anajibwaga chini kwa akiwa anashikilia mguu wake. Hapo ndipo Kunzu alipomtazama Jensen na usoni na kumuona akiwa na tabasamu, lakini sasa alimuona kama vile amekutana na zimwi na sio yule kijana ambaye walimtandika ile siku pale Makimakuluga Moteli. Kabla hajajua afanye kitu gani, akashtukia ngumi nzito sana ikitua usoni mwake, lakini bado hakuwa ameachua mkono wake. Wenzake wawili walipoona vile wakamfuata Jensen wote kwa pamoja. Hapo walishuhudia mchezo ambao walikuwa wanazoea kuona kwenye video peke yake, maana Jensen alimtandika tena ngumi nzito Kunzu ikatua pale pale usoni, na kisha alikuwa bado tu amemshikilia mkono wake, akajifanya kama anamvuta kwake hivi, halafu akampisha na Kunzu akapitiliza na kwenda kuwavaa wale wawili ambao hawakutegemea kabisa tukio hilo, ile wanayumba tu kabla hawajakaa sawa. Wakashtukia wakitandikwa mateke ya mfululizo waliotua vifuani mwao, na yakazidi kuwarudisha nyuma zaidi, na huku Kunzu akiwa ameachiwa mkono wake na kudondokea pembeni. Wale vijana wawili wakiwa wanastuka kwa walipoingia sio penyewe, Wakamwona Jensen akiwa anasogelea kwa spidi ya kimbunga cha Msumbiji. Kabla hawajapata wazo la kujitetea, wakamwona akiwa anamshika mmoja huku mwingine akiwa anatandikwa teke la mbavu lililomkata pumzi pale pale kwa muda, na kisha huku mwingine aliyeshikwa akapigwa ngumi moja nzito ya shingo na kisha akamwachia na kujibwaga chini pale pale. Hapo alionekana akiwa anaanguka kama vile ana kifafa vile. Hapo yule aliyekuwa ametandikwa teke la mbavu akaona pale sio pa kubakia kabisa. Akaona huu ndo wakati wa kutumia juhudi za wazazi wake kumzaa akiwa na miguu yake yote miwili. Akainuka kwa haraka na kisha kutaka kukimbia, lakini hakuweza hata kupiga hatua mbili. Alidakwa mkono wake na kuvutwa kama vile mtoto anayekimbia kuoga. Usikimbie bwana, kwani tumeshamaliza maongezi? Alizungumza pale Jensen, na huku alikuwa anamleta kifuani mwake na kisha kupeleka mkono shingoni kwa ule jamaa, na huku Kunzu pamoja na wenzake walikuwa wanashuhudia. Sio mimi kaka, mimi nimetumwa tu. Hakupewa nafasi hata kumaliza maneno yake. Ni kama Jensen alichezesha ule mkono wake shingoni kwa ule kijana, alafu akasikia tu mlio kama kijiti kikavu kikiwa kinavunjwa hivi, alafu akamwachia na ule jamaa akajibwaga chini kama kiroba. Samahani sana bro, sisi tumetumwa tu, tunaomba sana usiru, alizungumza vile ule mwingine aliyekuwa amevunjwa mguu mwanzo kabisa. Na huku Kunzu aliinuka na kisha kujaribu kumvamia Jensen, maana aliona kwamba wakizubaa pale watapoteza maisha kabisa. Lakini bahati haikuwa upande wake bwana Kunzu, maana alirusha teke ili kusudi amtandike Jensen. Kwa bahati mbaya akavutwa na kuja kifuani mwake. Hapo alikutana na ngumi ya chembe ya moyo ambayo ilimrusha mita kadhaa nyuma akijibamiza kwenye gari na kisha alitua chini kama zigo la mahindi. Mpaka hapo mwenye afadhali alikuwa ni yule ambaye alikuwa amevunjwa mguu mwanzo, maana Kunzu alikuwa ametulia tu kama vile gunia lililokuwa limeshushwa kutoka kwenye bega la mchukuzi, na huyo mwingine alikuwa anajitahidi sana kuinuka, lakini shingo yake iliyokuwa imepigwa ngumi ilikuwa kama vile imekwamia pembeni. Jensen akamsogelea yule ambaye alikuwa amemvunja mguu. Okay, sasa niambie umetumwa na nani? Aliuliza vile Jensen huku akiwa karibu na yule jamaa ambaye alikuwa amekaa kwenye dimbwi la damu. Ni Samson, alizungumza pale yule kijana kwa sauti ya uoga, na huku alikuwa anakaza macho kuangalia kwenye gari kule alikuangukia Kunzu. Samson anatumwa na kina nani? Na aliwaambia mje mnifanye kitu gani? Aliuliza vile Jensen, na huku alikuwa anapeleka mkono wake usawa wa paja lake na kuibuka na kisu chenye urefu wa futi 1 hivi. Sijui anatumwa na kina nani braza. Na usiniue. Mimi sifahamu chochote kile. Alikuwa anazungumza pale yule kijana akiomba msamaha kwa sauti ambayo kama wewe ni binadamu mwenye moyo uliotengenezwa kwa udongo, basi ni lazima ungemsamehe. Na huku bado alikuwa anatazama kule kwenye gari tu. Na kusamehe kwa jambo gani zuri ambalo umelifanya? Unashindwa kuniambia kama mmetumwa na Ganza? Alizungumza pale Jensen kwa sauti ya upole, na kumbe wakati ule tayari Kunzu alikuwa ameshainuka na kisha kuanza kumnyemelea Jensen, na huku alikuwa anampatia ishara mwenzake ya kutomtazama Jensen asije akastuka kama alikuwa ananyemelewa. Niambia kina nani wanamtuma Samsoni? Aliuliza pale Jensen huku akiwa anachezea kisu chake mkononi tu. Hapo yule ambaye alikuwa amekaa chini kwenye dimbwi la damu za mguu wake ambao ulikuwa unaonekana kabisa mfupa uliochomoka waziwazi, akajua tayari Kunzu alikuwa anafanikiwa kumtandika Jensen, maana alikuwa ameshamfikia na kujiandaa kumtandika Jensen. Lakini ghafla akashangaa kumuona Jensen akiwa anageuka haraka na kupitisha kile kisu shingoni kwa Kunzu, ambaye huyo alijishika shingoni akiwa anapambana tu kuzuia damu ambazo zilikuwa zinatoka kwa fujo kwenye shingo ya kijana huyu ambaye sasa alikuwa anayumba yumba tu kama mlevi na kujibwaga chini pale pale. Nadhani sasa unaweza kugundua kwamba unazungumza na mtu hatari kiasi gani. Haya, niambie, ni akina nani wanaimiliki Makimakulugama Hoteli? Aliuliza vile Jensen huku akiwa anachuchuma pale ambapo alikuwa amekaa yule kijana ambaye sidhani kama bado alikuwa hajachafua nguo yake kwa haja zake zote mbili, maana hata hewa ilikuwa imeshaanza kuchafuka tayari. Mimi namjua Ganza tu pamoja na Kitomari yule anayemiliki Vando Trans. Alizungumza pale haraka haraka yule kijana akizania kwamba huo ndio ulikuwa ni usalama wake. Nitajie rafiki wa Kitomari mwingine, aliuliza pale Jensen huku akiwa anafuta kisu chake kwenye nguo za huyu jamaa ambaye alikuwa anazidi kutetemeka tu kwa uoga wa kifo. Mwingine anaitwa Mahumba. Mahumba yule ambaye analisha shule za sekondari. Alizungumza pale yule kijana kwa sauti ya uoga wa kupitiliza. Hapa kama na Jensen ni kama akiwa anatafakari jambo hivi, na kisha alimtazama yule kijana mwingine akamwona tu akiwa anahangaika pale chini huku shingo yake ikiwa imeenda upande mmoja. Brother, ulisema kwamba nikikwambia basi hautoniua.
Alizungumza vile yule kijana. Hapo Jensen alitabasamu kidogo. Lakini kuna kitu sijakwambia, ni kwamba ukiniona lazima ufe. Hakuna yeyote aliyewahi kuniona na pambana alafu akabaki hai. Alizungumza vile Jensen, na huku alikuwa anapitisha kisu shingoni mwa kijana huyu ambaye kama Kunzu tu alishikilia shingo yake na kisha kuangukia mgongo, na huku alikuwa anahangaika tu kupokea hali ya kifo inayokuja. Jensen akamfuata yule ambaye alikuwa anahangaika, akammaliza kwa kupitisha kisu kwenye koo lake na kisha aliingia kwenye gari lao. Alikuta funguo ipo sehemu yake, akaliweka oni, kisha akabonyeza kitufe cha hita, kile kitufe cha kuwashia sigara, alafu akasubiri mpaka kilivyojifyatua. Alichukua kipande cha karatasi na kisha kukichoma. Alikichoma mpaka kilipowaka na kisha akafyatua kizibo cha tenki la mafuta, alafu akaliwasha lile tanki na kufungua kizibo. Wakati ule moto bado ulikuwa unawaka kwenye ile karatasi ambayo ilikuwa imerushwa kwenye mdomo wa tenki, na hapo ukaripuka moto mkali sana kwenye gari hilo. Jason alikimbilia kwenye gari lake na kisha kuondoka kwa spidi, na huku moto kwenye gari hilo lake na Kunzu ukizidi kushika kasi, na akiwa umbali kama mita 200 hivi au 300, akasikia mlipuko mkubwa sana nyuma yake, na alipotazama nyuma yake akaona moto mkali ukiendelea kuwaka tu. Samson mara baada ya kuhakikisha kwamba kina Kunzu ameshaondoka wakimfuatilia Jensen, akaingia hotelini na kisha kumfuata kwene wake kusudi akamalize kiporo ambacho alikuwa amebakiza, na mpaka sasa alikuwa ameshamaliza na kisha wamesharudi ukumbini tayari wakiendelea kupata pombe tu. Na huko mara kwa mara alikuwa anatazama simu yake kama ataona meseji ama miss call kutoka kwa Kunzu ambaye alikuwa amemtuma kazi, lakini bado ilikuwa kimya tu. Hakukuwa na ujumbe wala miss call yoyote ile. Aliendelea kusubiri mpaka saa 5 usiku. Ndipo sasa alipoamua kumpigia yeye mwenyewe. Alimpigia simu Kunzu, lakini simu haikupokelewa licha ya kurudia tena mara kadhaa, lakini bado ilikuwa ni kazi bure tu. Wamepatwa na kitu gani hawa? Alikuwa anajiuliza vile Samson ambaye tayari alikuwa ameshaanza kuingiwa na wasiwasi mara baada ya kuona kina Kunzu hapo kimya. Wakati ule ule pia akasikia simu yake ikiwa inaita, akaitazama haraka akijua kwamba ilikuwa ni Kunzu, lakini ilikuwa inatoka kwa Ganza. Alipokea simu ile Samson. Njoo mara moja huko VIP, alizungumza vile Ganza, ambapo Samson aliondoka na kisha kuzifuata ngazi za kupandisha kule juu VIP. Alimwacha Queen au Kidawa pale pale akiwa anaendelea kunywa na akimsindikiza kwa macho. Ukweli Kidawa alikuwa ameshastukia tayari zile pilika pilika za Samson, hasa kutoka siku ambayo alisema kwamba Jensen alikuja pale hotelini na kwamba Jensen ndiye yule kijana ambaye yeye alikuwa anatamani sana muingize dudu siku ile. Yani alikuwa ametokea kumpenda sana bila kujua kwamba yule ndo Jensen mwenyewe, kijana ambaye yeye Kidawa alimsababisha jambo baya sana baba yake. Lakini bila hivyo ningeishije mimi? Kwani kuna mtu anapenda umaskini? Ndivyo ambavyo alikuwa anajiliwaza tu Kidawa kila ambapo alikuwa anakumbuka kuhusu kitu ambacho alikuwa amemfanyia mzee Yaso ni miaka mingi iliyopita. Tina alikuwa juu ya kitanda chake. Maana yake ni kwamba alikuwa ameshamaliza kuoga na kuandaa nguo zake za kesho kazini, na akiwa kitandani Tina alikuwa anakumbuka tukio la pale Mwembeni Pabu tu. Au jinsi alikuwa ananifanyia makusudi kusudi na mimi nione wivu. Ina maana kwamba hivi ndo wanavyopenda gao. Hapo Tina alicheka kabisa, na kwa alikuwa anachukua simu yake na kisha kutazama kama kuna ujumbe kutoka kwa Jensen, lakini hakukuwa na ujumbe wowote ule. Akaiweka simu chini ya mto wake na kisha kuegemea na kisha akatulia kuendelea kuwaza na kuwazua tu. Au mara baada ya kunileta mimi nyumbani amemfuata tena Judy nini? Alikuwa anawaza vile Tina huku akiwa anachukua tena simu yake chini ya mto. Ngoja nimpigie. Ina maana huyu mwanaume ana tabia mbaya kweli kweli. Alikuwa anawaza vile Tina, na kwa alikuwa anatafuta namba ya taxi bubu, na kwa bahati nzuri ilikuwa ni namba ya kwanza kabisa. Maana yake ni kwamba ndio ilikuwa ni namba ya mwisho kuitumia, lakini alipokuwa anataka kupiga akasita kidogo. Hivi si ataona kwamba mimi nampenda au? Alafu si nimeshamwambia kwamba akifika nitumie SMS. Ngoja kwanza nisubiri nione kama kweli ananijali. Alikuwa anawaza vile Tina kwa akiwa anarudisha simu yake chini ya mtu ambayo aliegemeza tena kichwa chake juu yake. Na lakini asipotuma message mpaka saa 6 hivi nampigia. Alikuwa anawaza vile Tina ambaye sasa alikuwa anajishangaa kwamba alikuwa na hisia tofauti juu ya Jensen. Kwa hivyo kila siku Jensen, wewe huwa unachelewa kurudi hivi hivi nyumbani, si ndio? Aliuliza vile Bi Selina wakiwa wametulia tu sebuleni pamoja na Mama Tina.
Nadhani mpaka atakapohakikisha amemjaza mimba mwanangu ndo atalizika sasa. Alizungumza vile Mama Tina kwa sauti ya kuonyesha kama alikuwa apendezwi kabisa na kitendo cha Jensen kushinda na mwanae mpaka usiku. Lakini mwanangu ni mtu mwema sana kwa mwanao, na ndiye aliyemwokoa mume wako pia na kumkimbiza hospitali. Alizungumza vile Bi Selina kwa maana ya kumshangaa Mama Tina. Kwa hivyo utajisikia raha kuona mwanao anamchezea mwanangu, si ndio? Aliuliza vile Mama Tina kwa sauti ambayo haikuonyesha utani. Sikiliza Mama Tina, siku zote nimekuwa nikimchukulia Tina kama mwanangu. Kutoka umeondoka mimi nilikuwa ni kama Mama Tina, na mpaka sasa niko naye karibu. Siwezi kuona ujinga kama huo unafanyika. Alizungumza vile Bi Selina ama Mama Jensen kwa sauti ya upole, na wakati ule ule akamwona Jensen akiwa anaibukia pale sebuleni. Pia bado hamjalala hadi sasa hivi? Aliuliza vile Jensen kwa mshangao kwa akiwa anatazama simu yake, na aligundua kwamba ilikuwa ni saa 6:15 za usiku. Hii nyumba yenyewe ni kama usiku, yani we asubuhi, mchana kwake ni usiku tu. Alizungumza vile Mama Jensen, yani Bi Selina. Lakini ni vyema ukienda kulala mapema, maana kesho unatakiwa kufungua mgawa wako kusudi wateja wasikukimbie. Alizungumza vile Mama Tina, na watu walicheka kwa pamoja. Na wakati ule simu ya Jensen ilikuwa inaita. Alipoitazama ni nani aliyekuwa anapiga, alikuwa ni mrembo wa Mama Tina, yani Tina. Hapo Jensen akanyosha chumbani kwake kwa sababu hakutaka kabisa kupokelea simu ile pale sebuleni. Unaona sasa hapo anapigiwa simu na Tina hapo. Alizungumza pale Mama Tina huko Selina, yani Mama Jensen akiwa anaishia kucheka tu. Mama Tina alimuonyesha Mama Jensen chumba chake kipya cha kulala, na yeye Mama Tina akaelekea kwenye chumba chake cha kulala cha siku zote. Wakati wa Jensen mara baada ya kufika pale nyumbani kwake, kabla hajaipokea simu ya Tina ilikuwa imeshakata, kwa hivyo aliamua kuandika ujumbe kwa Tina. Samson alipofika kule ghorofa ya tatu alimkuta Ganza akiwa na Kidobo na msichana Ratifa akiwa anaendeleza tu starehe zao. Vipi Sam, akina Kunzu hawajakupatia matokeo yoyote bado? Aliuliza vile Ganza mara baada ya Samson kuwafikia. Bado bosi, hawajazungumza lolote lile, na simu ya Kunzu inaita tu wala haipokelewi. Alizungumza vile Samsoni, na hata walipojaribu kuwaza wafuatilia, lakini hawakujua uelekeo wao walikuwa wameelekea wapi. Tutajua tu kinachoendelea. Cha msingi kuna mambo mawili ya kufanya. Moja ni kwamba kuna mzigo umeingia leo hii mjini, kwa hivyo usiku waandaa vizuri na wasiliane na mawakala ili kusudi kesho waje kuchukua mzigo wao. Lakini pili, kesho asubuhi na mapema hakikisha unafuatilia kujua kama Bi Selina ameonekana au la, ili kusudi itolewe taarifa polisi kwamba ametoweka. Alizungumza vile Ganza, na Kidobo akasisitiza kwamba kesho saa 2 awe amepata hiyo ripoti ili kusudi akiingia kwa staff officer ampatie ripoti hiyo ili atoe kibali cha kutafutwa kwa wahusika ambao ni Jensen pamoja na Chui Mchafu. Wakati mazungumzo hayo yakiwa yanaendelea, ndipo Latifa alipogundua kwamba kumbe mzigo aliokuwa ameupokea uwanja wa ndege ndio uliokuwa unakusudiwa kusambazwa kesho yake. Tina mara baada ya kuona kwamba amepiga simu ya Jensen imeita bila kupokelewa, aliamua kupiga tena simu ile, lakini simu iliita tena mpaka ile kata na haikupokelewa. Mshenzi sana huyu, yaani haitaki kabisa kupokea simu yangu, alijisemea vile Tina akiwa na hasira kweli kweli, kwa akiwa anaandika ujumbe mmoja mzito kwa Jensen. Sikujua kabisa kama wewe ni mwanaume wa ajabu kiasi hiki, na kama ningejua hata nisingekuweka katika moyo wangu. Lakini kabla hajatuma ile SMS, aliona SMS inaingia kwenye simu yake. Aliifuta ile ya kwake kusudi afungue ile ya Jensen ambayo alikuwa amemtumia. Hivyo alisema kwamba niandikaje SMS? Hiyo ndio SMS ambayo Jensen alikuwa ameituma kwa Tina. Tina alisonya tu kwa akiwa anatabasamu na kisha akaanza kuandika ya kwake. Kwani wewe hujui cha kuandika? Na kisha alituma kwa Jensen. Sijui unataka nikwambie nini? Ndio maana nimechelewa kutuma hata SMS, maana sikuwa najua niandike nini. Japo Tina alitabasamu tena kisha akaandika nyingine. Nitakie usiku mwema basi. Na kisha alituma kwa Jensen na kusubiria majibu. Haikuchelewa, sekunde chache tu majibu yalirudi. Usiku mwema. Tina alipoisoma kaandika ya kwake huku akiwa anatabasamu. Mbona hujasema kwamba ndoto njema? Kwani wewe hujui namna ya kumtakia mwanamke usiku mwema? Alipoituma meseji ile alicheka mwenyewe kwa sauti huku akiwa anasubiri majibu ambayo yaliingia sekunde chache tu baadaye. Usiku mwema, wote ndoto nzuri, uniote mimi. Jibu hilo likamfanya Tina achia tabasamu la mshangao kama vile hakutegemea kabisa jibu hilo ambalo wakati wake ulikuwa hujafika. Tina aliandika SMS yake kwa haraka na kumjibu Jensen. Nikote wewe, kwani wewe nani yangu?
Au nikuote unanifanyaje? Na kisha alituma meseji ile na kusubiri majibu ambayo yalichelewa kidogo. Na kuuliza wewe nikuote kwani wewe nani yangu? Tina aliandika tena meseji na kisha kuituma, lakini jibu bado likawa linachelewa. Unajiona kuwa ni mjinga ndio bwana unakaa kimya. Hiyo ilikuwa ni SMS ya tatu ambayo Tina alituma kwa Jensen, ambayo licha ya kusubiri jibu kwa dakika kadhaa, lakini bado haikuwa na majibu. Atakuwa ameogopa mikwara huyo, alijisemea vile Tina huku akiwa anaiweka simu kwenye moto wake, lakini wakati ule ule kaingia meseji na moyo wa Tina ukachanua kwa tabasamu kabla ya kufungua meseji ile, na alikuwa anachukua simu yake kwa ajili ya kuisoma. Sio ni wote kuwa nimekupatia lifti na kukupeleka kazini au? Tina alicheka na kisha kuiweka simu yake mchagoni na kisha alivuta kikamba cha kuzimia taa. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya Jumatatu kama kawaida, mida ya saa 12 hivi asubuhi. Wananchi na wakazi wa mji huu wa Songea walionekana wakiwa barabarani wakielekea kwenye pilika pilika zao. Wengine walikuwa wanaelekea mahospitali, wengine walikuwa wanaelekea mashuleni na wengine walikuwa wanaelekea kwenye shughuli zao nyingine za kibiashara. Asubuhi hii pia Tina alikuwa ameamka mapema tu na kujiandaa kwenda kazini. Wakati anatoka nyumbani kwake aliliona gari la Jason lilikuwa linaingia pale nyumbani kwake. Yaani sasa mpaka watu watadhani Jason ni mwanaume wangu, alikuwa anawaza vile Tina alikuwa amevalia suti yake huku akiwa na tabasamu. Akaliangalia Toyota Vitz lililoenda kusimama mbele yake na bila kuuliza akafungua mlango na kuingia ndani ya gari hilo. Na huku alikuwa anaona aibu kwa mambo ambayo alikuwa amefanya jana akiwa amelewa. Mambo Jensen, alisalimia vile Tina huku Jensen akiwa anaondoa gari. Poa tu, vipi umeniota? Aliuliza Jensen huku akiwa na tabasamu. Lione kwanza. Bila mpaka nikuote wewe utakuwa ni nani? Alizungumza vile Tina huku akiwa anajaribu kujinunisha hivi. Uniote kama mdeni wako. Wewe jana si ulimwambia Jure kwamba unanidai mimi au? Alizungumza vile Jensen, na hapo alishtuka akiwa anapiga vikofi vidogo vidogo vya kwenye bega lake kutoka kwa Tina ambaye alikuwa anacheka tu. Kwani hujui kwamba ile jana mimi nilikuwa nimelewa? Alizungumza vile Tina huku safari ikiwa inaendelea. Najua kwamba ulikuwa umelewa na ndio maana nilishindwa kukuambia kitu. Alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu na ya upole kama ilivyokuwa kawaida yake. Tina alishtuka kidogo na kumtazama Jensen huku akiwa anatabasamu. Kuniambia kitu? Kitu gani? Aliuliza vile Tina kwa shauku. Kiukweli Tina, Jensen alikuwa anataka kuzungumza kitu lakini Tina akamkatiza. Subiri kwanza, au utaniandikia tu kwenye meseji. Alizungumza vile Tina huku akiwa anakwepesha uso wake na kutazama upande wa kushoto, yani nje ya gari kwa kupitia kioo. Sidhani kama nahitaji nikwambie baadaye. Wacha nikwambie sasa hivi tu. Alizungumza vile Jensen, na huku safari bado ilikuwa inaendelea. Lakini naye basi niambie. Lakini mwenzako sijazoea kuambiwa ambiwa. Lakini na mimi siwezi kuacha kukuambia ukweli kutoka katika moyo wangu. Alizungumza pale Jensen, na hapo Tina akawa kama amedoa hivi. Ina maana huoni aibu mimi kuniambia live live? Aliuliza vile Tina kwa sauti ya mshangao. Siwezi kuona aibu kukuambia kwamba kila siku nazidi kupendeza tu. Mfano nguo uliyovaa jana ile kupendeza mno. Yaani hata hii suti yako uliyovaa leo huwa naipenda sana. Ipo siku nitakununulia nyingine kama hizo uwe nazo nyingi zaidi. Alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu iliyoonyesha alichokuwa anazungumza kilikuwa kinatoka katika moyo wake. Yaani kumbe wewe ni mpuuzi. Alizungumza vile Tina ambaye alikuwa anadhania kwamba Jensen labda alikuwa anataka mwambie kwamba alikuwa anampenda. Kwa nini unasema kwamba mimi ni mpuuzi? Aliuliza pale Jensen, ambapo sasa walikuwa wameshafika mjini na walikuwa wanaelekea upande wa hospitali. Sasa si ungeniambia jana ile ile kwamba umependa na hivyo kwa nimependeza? Alizungumza vile Tina, na mpaka hapo tayari Jensen alikuwa ameshahisi jambo kutoka kwa Tina. Safari ikawa ni kimya kimya tu mpaka walipofika katika eneo la hospitali. Walikuwa wanaongozana na Toyota Noah jeusi ambalo hilo lilikuwa nyuma yao tu. Tina hakuwa ameliona gari hilo kwa sababu hakuwa na wazo lolote la kuwa kwamba kuna mtu au adui yao alikuwepo nyuma yao. Lakini Jensen ambaye alikuwa ameshawahi kuliona hili gari siku ambayo alimteka mama yake, yani Bi Selina, na ndio gari ambalo lilikuwa limeleta pesa na maelekezo kwa mama Tina wakidhania kwamba ni Bi Selina. Jensen aliendesha gari taratibu na huku alikuwa anatumia side mirror kulitazama lile Toyota Noah nyuma yao, na walipofika Tumaini hospitali walikata kushoto na wakaliona lile gari pia likiwa linakata kule kule kushoto. Jensen Bi Selina yule, alizungumza vile Tina, na huku alikuwa anatazama kwenye kibanda kile cha Bi Selina. Oh, Atakuwa ameshapona sasa, eh? Ndio maana amekuja kufungua biashara. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anakipita kile kibanda. Twende basi tukamsalimia kwanza au? Alishauri vile Tina, na Jensen akaliweka gari pembeni, na huku alikuwa analichungulia lile gari la nyuma yao ambalo nalo pia lilisimama mita chache tu kutoka pale ambapo wao walikuwa wamesimama. Wakati ule tayari Tina alikuwa ameshashuka kutoka kwenye gari na kuelekea kwenye mgahawa wa Bi Selina ambaye tayari alikuwa kwenye kuhudumia wateja wake, hasa wale ambao walikuwa wanafunga chakula na kwenda kuwapatia wagonjwa wao pale hospitali. Ganza akiwa amelala tu mida hii alishtuliwa na simu yake ambayo ilikuwa inaita. Akajaribu kunyosha mkono wake na kisha kuichukua simu ile kutoka juu ya drawer ya kitanda, lakini alishindwa kutokana na uzito wa mwili wa Ratifa ambao nusu yake ulikuwa juu yake tu. Akamwondoa kwanza Ratifa na kisha akachukua simu yake. Alitazama mpigaji alikuwa ni nani? Alikuwa ni Samsoni. Alipokea simu ile. Halo, vipi Sam, kuna jipya? Aliuliza vile Ganza kwa sauti ya kukoroma kidogo. Sio jipya bosi, lakini ni mapya. Alisikika vile Samson akiwa anazungumza sauti ya chini kama vile hakutaka mtu mwingine asikie vile. Ni yapi tena hayo? Aliuliza vile Ganza ambaye alishtushwa na maneno ya Samsoni. Yaani hapa nipo maeneo ya hospitali hapa bosi, karibu na pale ambapo Selina huwa anauzia chakula. Namwona Selina mwenyewe kabisa anaendelea tu na biashara yake, na pia naliona gari la Jensen, japo niliyemuona anashuka hapa ni yule binti polisi, mtoto wa Dr. Benson pekee. Kabla Samson hajamaliza kuzungumza, akaonekana akiwa na sita kidogo. Huyo Jensen naye anashuka bosi, tena anaonekana kuwa ni mzima kabisa, wala hakuna dalili ya kwamba labda alipigwa jana usiku. Alizungumza vile Samson na kuzidi kumchanganya Ganza zaidi. Ina maana kwamba kina Kunzu hawakumpata au? Na kama hawakumpata wenyewe wako wapi sasa? Aliuliza vile Ganza kwa sauti ambayo ilionyesha kuanza kuchanganyikiwa. Hapo ndio hata mimi nashindwa kabisa kuelewa bosi, alizungumza vile Samson. Hauwezi kushindwa kuelewa Samson. Hebu sikia. Fanya kila unachoweza wasikia wanachozungumza ni kitu gani, kusudi ujue kama wameshafahamiana au la, na kama sio ujue kama walikuwa wote siku hizi ambazo Selina hakuonekana au la, na kama hawakuwa wote ujue Bi Selina alikuwa wapi. Na ngoja mimi nimpigie Kidubu asije akawa ameshatoa taarifa ya upotevu wa huyo mwanamke, alafu uje haraka tuje cha kufanya hapa. Alizungumza vile Ganza na kisha alikata simu na kisha alimpigia Kidubu pale pale. Mida hii Agent Festo Anthony alikuwa anamalizia kunywa chai mapema tu, wengi wanaita warm up, kusudi aingie mtaani kumsaka chui mchafu. Alikuwa anasaidiana na Hamisi Mchopa, inspekta wa polisi. Mara akasikia simu yake ya mkononi inaita. Alipotazama jina la mpigaji, alikuwa ni mkurugenzi Haule. Alipokea simu ile haraka akiwa anajua pengine kuna jambo la muhimu sana ambalo limemfanya mkurugenzi wake ampigie simu mapema ile yote. Shikamoo mkurugenzi, alisalimia vile Festo kwa sauti ya tahadhari, akiwa anategemea kusikia akipewa maelekezo kwa mkuu wake huyo ambaye mara zote lazima yeye ndio huwa anampigia simu kusudi kutoa ripoti. Marhaba Festo, uko wapi kwa sasa? Alisikika vile bwana Haule aliyekuwa anazungumza kwa sauti nzito na ya taratibu. Niko nyumbani hapa najiandaa kutoka mkurugenzi, alijibu vile Festo kwa sauti iliyokuwa na adabu iliyopitiliza. Okay, naomba nisikilize kwa makini. Nadhani unamfahamu mwanamke mmoja, inspekta wa polisi anaitwa Christina Benson. Alizungumza vile bwana Haule kwa sauti nzito na tulivu. Ndiyo mzee, namfahamu, alijibu vile Festo kwa sauti ile ile iliyokuwa imejaa utiifu. Sasa kuanzia sasa wewe na mwenzako kutoka polisi mfuatilie kwa makini zaidi huyo mwanamke. Hakikisheni mnayanasa maongezi yake yote, iwe kwa mtu na mtu ama iwe kwa simu, yani iwe hivyo. Na tena itakuwa ni vizuri zaidi mkianza asubuhi hii hii, maana kuna uwezekano mkubwa sana kwamba mtu ambaye tunamtafuta anamfuatilia kwa ukaribu sana. Muda wote backup itakuwa tayari kuwasaidia mtakapohitaji msaada. Alimaliza kuzungumza pale bwana Haule na kukata simu ile. Hapo ndipo bila kuchelewa Festo alimpigia simu Mchopa kwamba wakutane mara moja, na huku alikuwa anamdokeza kitu alichokuwa anatakiwa kukifanya. Mwisho alikubaliana wakutane makao makuu ya polisi mkoa. Walikuwa naamini kwamba ndio sehemu ambayo Tina lazima atakuja tu na wao kuanza kumfuatilia. Wakati ule pia Inspekta Fredrick Kidubo alikuwa njiani anaelekea kazini kwake tu, maana kwa siku za Jumatatu huwa wanatakiwa kuwahi mapema kazini kwa ajili ya kikao ambacho hukariwa mara moja tu kwa wiki. Wenyewe wanakiita kikao cha utendaji. Hapo kila kanda hutoa ripoti za wiki nzima, ikiwa ni pamoja na utendaji na mahitaji ya askari, pamoja na mambo binafsi ya askari, kama vile askari anakuwa na shida ama atakuwa na tatizo ambalo litakuwa linahitaji utatuzi.
Na wakati bwana Kidubu akiwa anaingia pale polisi headquarter, ndipo aliona kuna askari waliokuwa doria wamekaa kwa vikundi vikundi wakiwa wanasimulia na tukio fulani hivi. Walipomwona Kidubu wakampa salamu ya kijeshi, na ndipo sasa alipomuita askari mmoja mwenye cheo cha inspekta, akamuuliza kile ambacho alikuwa anasimulia na kile kuna kitu gani, maana alikuwa anadhania kwamba ni ile tukio alilokuwa amelipanga akina Ganza. Samson akiwa ndani ya gari lake Toyota Noah akawa anawazia namna ya kusogelea pale walipokuwepo akina Jensen pamoja na Bi Selina bila kushtukiwa na Jensen, ambapo sasa aliwaona wakiwa wanasalimiana kwa uchangamfu, na ni tofauti na ambavyo alikuwa anamjua yule mama ambaye kila siku anaonekana kwamba alikuwa ni mnyonge tu. Okay, nimekumbuka, ngoja kwanza, alizungumza vile Samson huku akiwa anaanza kupekua kwenye gari mpaka alipoipata kofia ya kepu akaivaa na kisha kuishusha ile kepu yake mpaka usawa wa macho. Alikuwa anaamini kwamba itakuwa rahisi kufahamika. Na kisha Samson akashuka na kusogelea pale kwenye mgahawa ambako Bi Selina aliisha kuendelea tu kuzungumza na kina Jensen na Tina, lakini pia alikuwa anaendelea kuwahudumia wateja wake waliokuja kuwachukulia wagonjwa chakula. Naye Samson akaamua kujichanganya na wale wateja. Kwani Bi Selina ulikuwa wapi siku mbili tatu hivi, maana tulikuwa tunakutafuta sana? Samson alimsikia Jensen akiwa anauliza vile. Yaani ile homa iliniendesha vibaya kweli kweli. Niko na niende tu bomba mbili huko kwa mama mmoja hivi wa kijijini kwetu, maana nisingeweza kukaa kabisa peke yangu. Alizungumza vile mama yake na Jensen, yani Bi Selina, na kwa alikuwa anaendelea kuwahudumia wateja wake tu. Basi wenzako tulienda kwenye ile wodi uliyolazwa tukaambiwa kwamba eti umeruhusiwa. Sasa kuja kukuona ndio ikawa ni shida. Hata nyumbani kwako hatujui unakaa wapi. Alizungumza vile Tina kwa uchangamfu mkubwa sana. Mpaka hapo Samson ambaye hakujua kabisa kama Jensen alikuwa ameshatambua uwepo wake pale, akawa ameshapata jibu la swali la bosi wake Ganza kwamba huyu mama bado alikuwa hajafahamu kabisa kwamba Jensen alikuwa ni mwanae, lakini walikuwa wanafahamiana tu, na pia wakina Jensen hawakujua kabisa kwamba huyu mama alikuwa wapi. Kwa hivyo kazi imebaki moja tu, ni nani aliyepewa ile fedha badala ya Bi Selina, kwa maana huyo ndio aliyekuwa ameenda kumua yule mama wa ustawi wa jamii. Na huyu Selina anahusikaje kwenye mpango huu, au ulichezwa tu baada ya yeye kuondoka? Samson akajiona kwamba alikuwa ni bonge mmoja la mpelelezi. Akaondoka pale mgawani taratibu na kuingia kwenye gari lake, kisha huyo akaondoka zake akisindikizwa tu na macho ya Jensen ambaye alikuwa anajua fika kwamba Samson yuko pale. Ila Bi Selina, sijawahi kabisa kukuona ukiwa na furaha namna hii. Nipe siri ya mafanikio, alizungumza vile Tina. Napo Bi Selina akamtazama Jensen. Tina bwana, yaani unataka kumuona mama akiwa mnyonge tu kila siku? Aliuliza vile Jensen huku akiwa anaanza kutoka kwenye kibanda. Nisubiri bwana, si tunaenda wote kumuona baba hospitali au? Alizungumza vile Tina huku akiwa anatoka kwenye mgahawa na kumfuata Jensen ambaye alikuwa anaongoza kwenye gari lake tu. Unajifanya mjanja wakati unajidai kwa ajili yangu hapa mtaani. Si unaona sasa hivi unaweza kupaki gari lako popote pale, hata wale vijana hawakusumbui tena. Alizungumza vile Tina kwa kujidai wakati anaingia kwenye gari la Jensen. Sasa unadhani mimi nitamwogopa nani wakati niko na kamanda hapa? Alizungumza vile Jensen huku akiwa anatabasamu. Wakati ule Bi Selina alikuwa anawasindikiza tu kwa macho, na huku tabasamu lilikuwa limeshamili usoni mwake. Hatimaye sasa na mimi naitwa mama na mtoto wa kumzaa mwenyewe, alijisemea vile mama Jensen kimoyomoyo tu, na huku alikuwa anaendelea kutabasamu, tabasamu ambalo lilizidi kumfanya uzuri wake uonekane kiasi hata cha kuwashangaza wateja wake ambao siku zote walizoea kumuona akiwa mwenye uso wa huzuni tu mama huyo, na mpaka wengine walikuwa wanajuaga kwamba ndio alivyo. Wale wasioweza kutunza dukuduku lao walifikia hatua ya kumuuliza Bi Selina, Bi Selina, tupe siri ya furaha yako vipi? Maana hatujazoea kabisa kukuona hivi. Walikuwa nauliza vile wateja wake, lakini Bi Selina ambaye alikuwa na hamu ya kumuona mtu aliyepotezana naye miaka mingi iliyopita na kulisha kupeana utamu, lakini hakuna hata mmoja aliyeweza kuiona sura mwenzake, alisha kutabasamu tu mara baada ya maswali hayo ya wateja. Ganza alipiga simu ya Kidubu ambayo haikuchelewa kupokelewa. Bwana Kidubu, naona yule mpuzi yupo hai bado, na vijana wangu sijui hata wako wapi aise. Alafu na yule mwanamke ameonekana kwenye mgahawa wake leo. Alizungumza pale Ganza haraka haraka huku akiwa anaonyesha wasiwasi ambao walikuwa nao. Tulia bwana Ganza, na kisha nieleze taratibu, mbona unaonekana una hofu ya mambo madogo madogo kama haya? Alizungumza vile Kidubu kwa sauti ya kujiamini kweli kweli ambayo ikamrudisha Ganza kwenye barabara, Na kisha alianza kueleza kile ambacho alikuwa amekusudia kumweleza huyu kamanda wa polisi upelelezi wa makosa ya jinai katika mkoa wa Ruvuma, yani RCO SSP Kidubo. Alikuwa anamueleza kuhusu mpango mzima ulivyokuwa wa kumtumia Bi Selina kwenda kummaliza Dr. Benson na kujikuta wakiwa wanaingia mkenge kwa kumpatia maagizo mtu mwingine kabisa ambaye yeye walikuwa wanahisi ndo aliyeenda kufanya mauaji wa yule mama kule ustawi wa jamii pale hospitali. Alafu akamweleza ule mpango wa jana kumfuatilia Jensen ambaye leo ameonekana katika maeneo ya hospitali, halafu watu ambao walituma kumfuatilia hawajaonekana mpaka sasa. Kwanza kabisa sahau kuhusu hao vijana wanne waliowatuma. Cha msingi na wasiliana na OCD ya kutengenezea lost report kusudi ionekane kwamba gari lenu liliibiwa na limekutwa limeungua moto na wezi wamekutwa wameuawa kinyama. Alizungumza vile kidogo kwa sauti ya chini. Hapo Ganzi alishtuka sana na kuhisi tumbo lilikuwa linavurugika na alishindwa kabisa kuzuia hewa chafu, maana alitoa ushuzi pale pale uliopita kwenye makalio yake. Hali ya hewa chumbani mle ikabadilika na kuwa na harufu kali kweli kweli ya mchanganyiko wa pombe pamoja na misosi ya jana. Alitazama kitandani akamwona Latifa bado amelala tu. Halafu kuhusu huyu mama inabidi tujue alikuwa wapi na ni kwa nini siku hizi mbili tatu hakuwepo katika eneo lake la tukio, na alimwacha nani badala yake. Nadhani akitishiwa kidogo tu atasema yote, na akishasema kila kitu tunamuua mara moja naye. Alizungumza vile kidogo kwa msisitizo kweli kweli. Tatizo kaka, mtu wa kumkamata ni nani sasa? Maana tuna wasiwasi kweli kweli na kuwa mchezo huu mzima umechezwa na yule mzee wanaomuita Kapteni Chui mchafu yule anashirikiana na mtoto wa Bwana Yasoni. Alizungumza vile Ganza huku akiwa anaonekana kutilia mashaka mpango huo wa Kidubo. Hawezi kuwa polisi huyo, maana lazima ataamini kwamba wanaenda kumhoji tu na watamwachia, na hapo atapelekwa sehemu nyingine ambayo hatorudi kamwe. Alizungumza vile Kidubo na watu walicheka. Wakepoa kaka, kwa hivyo una fedha ya kutosha hapo au? Ngoja nimpigie simu kwanza hapa kaka mkubwa, maana sikuwa nimempigia simu kumweleza kilichotokea. Alizungumza vile Ganza ambaye alishabadilika na kuondokewa na wasiwasi tayari. Tina pamoja na Jensen hawakukaa sana kule ndani ya hospitali. Mara baada ya kumtazama tu babake na Tina wakatoka na kuelekea polisi ya Dakota. Unajua Tina mumewe inabidi awe makini sana eh? Alizungumza vile Jensen wakati akiwa anasimamisha gari pembeni ya barabara karibu na polisi ya Dakota. Tina alimtazama tu Jensen kwa mshangao. Kwa nini? Aliuliza vile Tina. Ama inabidi akununulie vioo viwili unajitazama mpaka kisogoni. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anapeleka mkono wake kisogoni kwa Tina, ambaye alipoona vile aligeuza kisogo kusudi Jensen afanye kile ambacho alikuwa anataka kumfanyia. Maana alikuwa ameshajua kwamba anataka kurekebisha kola ya koti lake la suti ama shati lake. Ni kweli Jensen alianza kurekebisha kola ya shati la Tina. Mwanamke mrembo kama wanahitaji kuwa makini sana. Alizungumza vile Jensen, na kwa haraka sana alichukua kitu fulani kwenye sehemu ambayo inakaa handbrake kwenye gari na kisha alikipachika kwenye kola ya Tina wakati akiwa anajifanya kumrekebisha kola. Hapo sawa kabisa, alizungumza vile Jensen, na mara baada ya kumaliza Tina aligeuka na kisha kumtazama Jensen huku akiwa na tabasamu. Asante sana Jensen. Naomba uwe. Alisita kidogo kuzungumza mara baada ya kumwona Jensen akiwa anamsikiliza kwa makini. Lione kwanza. Unadhani nataka kusema kwamba naomba uwe na mwanamke mbaya? Alizungumza vile Tina huku akiwa anamalizia kwa kicheko akiwa anachukua mkoba wake na kisha kushuka kwenye gari la Jensen. Mbaya kuliko wewe? Aliuliza vile Jensen huku akiwa anatazama kile kikasha kwenye mkono wa Tina. We, mimi ni mzuri unioni? Watu wengi wanasema kwamba mimi ni mzuri. Alizungumza vile Tina huku akiwa anaondoka zake. Jensen alitoa simu yake na kisha kupiga simu kwa mama Tina. Hello? Jiandae na kuna kazi ya kufanya. Alizungumza vile Jensen mara baada ya simu kupokelewa na mama Tina, na maongezi hayakuwa muda mrefu. Hapo alikata simu na kisha kuondoa gari lake akitokomea mashariki mwa mji wa Songea, na ilionekana wazi kabisa alikuwa anatoka nje ya mji, maana spidi aliyokuwa anaenda nayo haikuwa ni ndogo. Ganza mara baada ya kumaliza kuzungumza na Kidubo alipiga simu kwa Lugembe na kumweleza kilichojiri, na pia akamweleza mpango mzima wa bwana Kidubo ambao bwana Lugembe aliukubali, huku akiwa anasisitiza kuwa Kidubo asiambiwe kuhusu kitu alichokuwa anakifanya kwa Yasoni, maana inawezekana wakawa katika hatari ya kuzungukwa na mtumishi huyu wa serikali ambaye sio mwadilifu. Samson naye pia alikuwa ameshaingia pale hotelini na kwenda kumweleza Ganza kama ambavyo alikuwa ameona na kusikia. Akamweleza kwamba inavyoonekana ni kwamba bado Jensen pamoja na Bi Selina hawakuwa wamejuana na pia hawakuwa pamoja. Dalili nyingi zilikuwa zinaonyesha kwamba kama kuna mpango wote ulikuwa umefanywa, Basi Bi Selina hakuwa anajua lolote, lakini alikuwa anadai kwamba kuna mtu ambaye alikuwa naye ambaye ni ndugu yake kutoka kijijini kwao. Mida hii wakati Tina akiwa anaingia pale polisi ya Dakota, tayari Bwana Festo alikuwa ameshaingia anamsubiri Mchopa tu ambaye naye aliingia kama dakika 10 mbeleni. Nimemuona ameelekea juu huko, alizungumza vile Festo akiwa anamaanisha kwamba alikuwa amemuona Tina akiwa anapandisha gorofani. Atakuwa katika ofisi ya staff, twende tukacheze naye huko huko, alizungumza vile Mchopa, na huko alikuwa anaelekea ndani wakiamini kwamba wanaweza kupata chochote kwa binti huyu. Inspector Daniel leo hii aliwahi sana kuingia kazini pia, maana siku ya Jumatatu watu wanatakiwa kuwahi kazini kabla ya kwenda kwenye majukumu yao. Daniel aliwaona kina Mchopa pamoja na Festo, lakini hakuwajali. Pia alipanda ngazi haraka kuwahi kwenye ofisi ya staff officer. Lengo lake lilikuwa ni kumuona mkuu huyo kabla hajaingia kwenye kikao cha utendaji. Lakini wakati akiwa anapita kwenye ghorofa ya pili, akamwona Kidube naye pia akiwa anatoka ofisini kwake na kuzifuata ngazi. Jambo afande, alisalimia vile Danieli. Au afadhali nimekuona bwana Danieli. Sasa ngoja nikutume sehemu fulani hivi, ni muhimu sana, alizungumza vile Kiduba bila kuitikia ile salamu ya kijeshi ya Danieli, na kisha alianza kutoa maelekezo. Nenda FFU kwenye gara kama USM, atakupatia mzigo wangu na ukiupata njoo mpaka hapa, mkabidhi dereva wangu, alafu mafuta ya gari atakupatia huyo huyo USM, alizungumza vile Kidubo, na pale pale ndio ikawa ni mwisho wa safari ya Daniel kwenda kwa staff officer. Aligeuka na kisha kuanza kushuka chini. Alimwacha Kidubo akiwa anapandisha ngazi kuelekea floor ya juu kabisa, yani nambari 3. Na kabla hajamaliza ngazi, Kidubo alitoa simu yake na kisha alipiga simu. Simu iliita kwa sekunde kadhaa na kisha ilipokelewa, na hapo Kidubo akasikika akiwa anazungumza na Bwana Ganza. Ganza, naomba niandalie vijana wanne ni kuonyesha mchezo sasa, alizungumza vile Kidubo na kisha kukata simu, maana alikuwa ameshaingia katika ghorofa ya 3 na kuwaona baadhi ya maofisa wa polisi pamoja na staff officer wakiwa wamesimama tu mbele ya mlango wa ofisi ya RCO, ambako huko ndio huwa kunafanyika kikao. Maana yake ni kwamba alikuwa anasubiri tu muda ufike kusudi waingie ndani. Kidubo alifika na kisha kusimama pamoja na wenzake na kisha alijiunga nao kusubiria muda wa kuingia kikaoni. Lakini sijawahi kabisa kusikia polisi anasifia mauaji kwamba ni ya kinyama kama alivyosimulia askari wa doria leo, alizungumzia vile RTO katika maongezi yake. Unadhani kaka wanatania? Nimeziona picha za wale jamaa wale, yani wamechinjwa ile ile mpaka mwili unasisimka tu kuona zile picha, alizungumzia vile OCFFU. Alafu mbona kama mauaji yanazidi sana siku hizi? Unajua tumepoteza askari wawili hivi hivi, hasa yule sergeant wa kike naye alichinjwa kama hawa jamaa vile vile, alizungumzia vile OCCIS, na mpaka ingilia kati. Nashangaa wanadhimu mpaka leo bado hamjapata majibu. Matukio haya yote yanazidi kutokea lakini bado mko kimya tu, au mpaka tuulizwe na IGP? Alizungumza vile staff officer. Hapo maafisa wa polisi wakatazamana, lakini RTO alizungumza. Afande, mimi nikiwa kama afisa mkuu wa wiki nimeshaagiza tafutwa mmiliki wa gari kwa ajili ya mahojiano, na hapo tutajua ilikuwaje na ni kwa nini gari lake lilikutwa kwenye eneo la tukio. Hapo RCO SSP Kidubo alitabasamulia chini tu. Lakini nimesikia kuna tetesi ya uwepo wa chui mchafu hapa Songea. Ni kweli ni habari nyepesi nyepesi ama ni uzushi tu? Aliuliza pale OCCIS. Na wakati wakiwa wamebakizia dakika chache kuingia kwenye kikao, huku alikuwa anaendelea tu na maongezi yao, ambapo maafisa hawa walikuwa wanajadili kuhusu chui mchafu. Wengi wao walikuwa wanasema kwamba huenda ni habari nyepesi nyepesi tu. Mara simu ya staff officer iliita na alitoa na kisha kutazama mpigaji alikuwa ni nani. Alitabasamu kisiri na kisha alitazama kushoto na kulia. Alikuwa anawatazama wenzake ambao walionekana wako busy tu akiwa anajadili habari za chui. Halo bwana, wale habari za asubuhi, alisalimia vile staff officer mara baada ya kupokea simu ile, na huku wengine walikuwa wanaendelea tu na mjadala. Kasoro Kidubo ambaye mara baada ya kusikia akiwa anatajwa mkurugenzi wa usalama wa taifa na majukumu ya siri ya Tanzania, alitega sikio kusikia ni kitu gani ambacho kilikuwa kinazungumzwa, lakini wakati anamsikiliza vizuri mkurugenzi huyo akayasikia maneno ya staff officer pia. Ya nipo hapa na maafisa tunasubiri kuingia kwenye briefing, alizungumza vile staff officer na kutulia kidogo na kisha akasikika tena. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kuna siri kubwa sana juu ya ajali ya Dr. Benson? Kwa kuna mtu anayo siri hiyo. Okay, kwa hivyo huyo mtu mwenyewe ndo tutampataje sasa mwenye hiyo siri? Bila kumbe hata nyinyi hamjui. Okay, basi kama kutakuwa na lolote basi tujulishane.
Na huo ndio ulikuwa ni mwisho wa maongezi kati ya staff officer pamoja na mkurugenzi wa usalama wa taifa. Na mpaka pale tayari Kidubo alikuwa ameshapata habari mpya. Na watu walipoingia kwenye kikao, Kidubo pia haraka sana alituma ujumbe kwa Ganza na alimjulisha awe makini na mambo mawili. Moja ni kuhusu kutafuta kwa ajili ya mahojiano mara baada ya gari lao kupatikana katika maeneo ambayo kuna miili iliyochinjwa imepatikana, ambapo Ganza alijibu kwamba ameshakutana na OCD na ameshachukua roast report, na pia kuhusu mtu mwenye siri ya watu waliosababisha ajali. Ganza hapo alishindwa kabisa la kujibu na akaamua kuwa mpole tu na kusubiri habari nyingine kutoka kwa Kidubo. Inspekta Mchopa pamoja na Agent Festo walitumia muda mchache sana kufika ghorofa ya pili, ambako huko walimkuta Inspekta Tina akiwa ametulia tu kwenye deski lake anapekua pekua baadhi ya mafaili na huku alikuwa anawaza mambo fulani fulani hivi. Nao pia wakaifuata meza ya jirani na meza ya Tina ambayo hiyo ilikuwa inatumiwa na marehemu Sergeant Monica ambaye sasa ilikuwa haina mtu tena mara baada ya Sergeant Monica kufariki. Samahani, tunaomba meza yako Constable tutumie kwa muda mchache tu, alizungumza vile Mchopa, na yule Constable hakuwa mbishi mbele ya mkubwa wake. Hakuna shida fande, wacha mimi nikapunge upepo nje. Ni kama yule PC alishukuru kupunguziwa majukumu. Alizungumza vile na kisha kuelekea nje. Huyu ndio aliyekuwa anatumia meza ile ambayo alikuwa anatumia Sergeant Monica mara baada ya kufariki. Sasa kaka, hapa inabidi tuwe makini sana kufuatilia kila kitu ambacho anafanya, alizungumza vile Mchopa kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anamtazama Tina kwa jicho la pembeni. Akamwona akiwa anaacha kutazama lile faili ambalo alikuwa anatazama na akachukua simu yake, alafu kama akawa anaandika ujumbe hivi, na pia hata maongezi yake pia kwenye simu yote tufuatilie, alizungumza vile Festo kwa sauti ya chini pia, ila yeye hakuwa anamtazama Tina. Lakini pale ni mbali, tutawezaje kupata maongezi yake ya simu? Alizungumza vile Festo kwa sauti ya chini, na huku alikuwa anatoa kitu fulani kwenye mfuko wake chenye ukubwa kama wa kiberiti cha njiti, na kisha aliweka mezani. Muonekano wake ulikuwa unafanana kabisa na simu ya masaa, lakini maelezo yake yalikuwa ni kama mfano wa kifaa cha kusikilizia muziki hivi, maana ukiachilia mbali jina la kampuni ya kifaa kile, yani Sony, lakini pia alionyesha alama ya play, rekodi, pause, forward na rewind. Mchopa alitoa macho kwa mshangao tu. Sasa tutakiwekaje hiki pale? Aliuliza vile Mchopa kwa kunong'ona, na kwa alikuwa anamtazama Tina kwa jicho la pembeni. Akamwona bado tu akiwa anaandika ujumbe wake kwenye simu yake. Ni kama alikuwa na chat na mtu hivi, maana kuna wakati alikuwa anasoma SMS na kucheka kidogo. Ngoja tumsomee ramani, alizungumza vile Festo. Mida hii ya saa 2:15 kila mmoja alikuwa kwenye shughuli yake tu, wakati Jensen akiwa anachanja mbuga kuelekea nyumbani kwake kule porini kumfuata Mama Tina. Alikuwa anahisi kwamba lazima kuna kitu kitafanyika kuhusu mama yake, maana lazima kina Ganza watahitaji kumhoji mama yake, na kwa kuwa ameshaujua mchezo mzima, basi lazima watahitaji kumpoteza kabisa mama yake kusudi mpango wao waliofeli usijulikane na mtu mwingine. Kwa hivyo lazima ajiweke mkao wa kivita. Wakati ule ule pia jukumu la kumlinda Tina lilikuwa ni la kwake pia. Kwa hivyo alikuwa anahitaji msaada wa Mama Tina kuwa kama mtazamaji wa mama yake, yani Bi Selina, bila kusudi litakapotokea lolote kwa mama yake amjulishe haraka na yeye aje kutoa msaada mara moja. Na ndipo ambapo ilikuwa imeingia meseji kutoka kwa Tina. Upo wapi? Ndivyo ambavyo alikuwa anasomeka meseji ile ambayo Tina alikuwa ameituma. Nimepigiwa simu mara moja na mteja, kwa hivyo naenda kumfuata. Ndivyo ambavyo alikuwa amejibu yeye Jensen. Mteja gani au ni Judy? Aliuliza vile Tina kwa SMS. Hapana, sio yeye. Na tena kaa ukijua kwamba yule ni mwanamke wa Daniel. Alafu analo gari lake, ni vipi niende kumfuata yeye? Alijibu vile Jensen hapo, akaendelea kuchati mpaka pale Tina alipotuma SMS iliyosomeka. Mwenzi anasikia njaa. Mbona leo asubuhi hukuniletea supu? Ndivyo SMS ya Tina ilivyokuwa inasomeka kwenye simu ya Jensen. Kumbe unalewa makusudi kusudi nikuletee supu eh? Aliuliza vile Jensen. Ndio, sina jidai kwamba rafiki yangu ananijali. Ilisomeka vile meseji ya Tina. Napo Jensen alitabasamu kidogo na kisha akatuma nyingine meseji. Basi imekula kwako. Nenda kanywa chai tu na maandazi kwa Bi Selina basi. Alijibu vile Jensen kwenye meseji. Basi ukirudi njoo unichukue tukapate supu eh. Huo ndio ulikuwa na ujumbe wa Tina. Hiyo itakuwa ni supu ama kitakuwa tayari ni chakula cha jioni? Alijibu vile Jensen ambaye hakutaka leo akutane mapema na Tina. Kwa nini, kwani utachelewa kurudi? Aliuliza vile Tina. Na tena nikiwahi sana itakuwa ni saa 3 usiku kwa sababu anampeleka mteja Mbinga huko. Alijibu vile Jensen kwa lengo tu la kumkatisha tamaa Tina.
Huyo mteja ni mwanamke au mwanaume? Aliuliza vile Tina. Ni mwanaume, vipi ni kuunganisha naye? Alitania vile Jensen. Si utakufa kwa hivyo wewe na hivyo unavyonitamani wewe. Lilikuwa ni jibu la Tina ambalo lilimfanya Jensen atabasamu tu. Na wakati ule alikuwa anasimamisha gari lake nje ya kibanda cha udongo pale kwenye eneo lake lililokuwa limepambwa na miti mbalimbali ya matunda, na kulikuwa inaonyesha kwamba mtu huyu alikuwa anaishi kwenye tela la gari mobile house. Kilomita 4 kutoka polisi ya Dakota, ndani ya kambi ya polisi kikosi maalum cha kuzuia na kupambana na wahalifu FFU. Alionekana Inspector Daniel akiwa amesimama tu nje ya gari lake Toyota Nadia. Alikuwa anamtazama polisi mmoja mwenye cheo cha constable akiwa anapakiza mavazi ya polisi kwenye gari lake hilo, ikiwemo nguo za juu na chini za kaki, buti nyeusi pamoja na kofia za kaki. Zote zilikuwa pea 4. Alipomaliza akaelekea kwenye sehemu ya kuweka mafuta. Mara baada ya kujaza furutanki akaondoka zake kurudi mjini ambako huko alitumia dakika 5 kufika pale polisi ya Dakota. Alikabidhi mzigo ule kwa dereva wa kidubo na kisha yeye aliondoka zake akijua kabisa kwamba ataweza kuonana na staff officer sababu yupo kwenye kikao. Ndani ya jengo mtaa wa Bomba Mbili, jengo ambalo linajulikana kama jengo la wakulima, walionekana vijana 18 walikuwa wamevalia mavazi fulani meusi na buti nyeusi zenye shingo ndefu, yani buti kama za jeshi hivi. Walivaa na kofia nyeusi na pia vifuani mwao walikuwa wamevalia vest maalum za kuzuia risasi, unaweza kuita bullet proof vest au body armor zenye maandishi meupe, na kila mmoja alikuwa anaonekana yuko busy tu anaandaa silaha yake tu. Wapo waliokuwa na silaha aina ya AK47 sub machine gun, na wapo pia waliokuwa na silaha nyingine kama vile sniper rifle ambazo hizi hutumiwa na madaktari wa wanyama pori kwa kuchoma wanyama sindano za usingizi, ambapo ingeweza kumchoma mnyama aliyepo umbali wa mita hata 1000, yani kilomita 1 hivi. Wakati vijana hao bado wakiwa busy, mara mlango ulifunguliwa na watu waligeuka kutazama mlangoni. Walimuona mkurugenzi wa usalama wa taifa Bwana Hauri akiwa anaingia pale. Wote wakaacha shughuli zao na kisha kusimama, na kisha mmoja wao alisalimia kama wanavyofanya wanajeshi au polisi. Shikamoo mkurugenzi, alizungumza vile ule mmoja kati ya watu akiwa anapiga saluti kama wanajeshi. Jambo afande, naona sasa mko tayari kwa kazi, alizungumza vile Bwana Haule, kisha alifungua begi lake jeusi ambalo alikuwa nalo mkononi. Alitoa ramani kubwa na kisha kuitandika pale chini, na wale vijana walikuwa wanasogelea ile ramani ambayo ilikuwa inaonyesha mtaa wa Mpambalioto kwa mapana kabisa. Mtaa huu uko mita chache kutoka uwanja wa Zimamoto, na mtaa huu kwa sasa unajulikana kama mtaa wa viwandani kutokana na kuongozana kwa viwanda vingi sana mahala hapo, pasipo makazi ya watu mengine, kuanzia kiwanda cha Sido, kiwanda cha Ngomanti, hiki ni kiwanda cha kukausha tumbaku, na pia kulikuwa na eneo kubwa sana la idara ya kilimo, idara ya ujenzi, zikiongozana pia na mashine kubwa za kukoboa mpunga, mahindi, alizeti na kadhalika. Sasa hii ndio location ya uelekeo wa operation. Ni hapa ujenzi kwenye haya magari mabovu hapa, alizungumza vile Bwana Haule. Alikuwa anaonyesha sehemu husika kwenye ile ramani, huku wale jamaa 18 wakiwa wanafuatilia kwa makini tu. Eneo hili lina njia 4 za kuingilia na kutokea, alizungumza vile mzee Haule. Alikuwa anaonyesha upande wa kusini mwa eneo hilo ambako kulikuwa na njia ya kutokea mjini mashariki, ambako huko kulikuwa kumezingirwa na kuta mbili za uzio wa Sodeko na ujenzi, na pia upande wa magharibi kulikuwa na barabara kama ile ambayo ilikuwa kama hii ya mashariki ambayo ilikuwa na kuta mbili za gari kuu za kilimo na uzio wa Ngomati, na upande wa kaskazini kulikuwa na kijichochoro ambacho kilikuwa kinapotelea kwenye mashamba ya mahindi, na huku katikati ya eneo hilo kulikuwa kumetawaliwa na magari mabovu pamoja na mitambo ya kazi, wengi tunaita magreda ya makatapila. Kwa hivyo tumeshawasiliana na wasimamizi wa jengo la Sodeko, mtaingia na kisha kukaa kwenye jengo hilo la ghorofa 2. Macho yenu yote yataangaza eneo lote hili. Hapa mtakuwepo kuanzia saa 12 jioni na tukio hili litakuwa ni saa 2 hivi usiku, alizungumza vile Bwana Haule huku akiwa anaonyesha kwenye ramani. Cha kuzingatia, Inspector Christina asipatwe na madhara yoyote yale. Angalieni mtu yoyote ambaye ataonekana anamuinda huyo mwanamke. Hakikisheni mtu huyo mnamtia nguvuni. Na target kubwa ni Captain Chumchafu ambaye kama atakuja eneo la tukio, basi hakikisheni mnamdunga kwa sindano za usingizi kwa kutumia hiyo sniper rifle. Nadhani kama mtafanikisha hilo mtakuwa ni watu wenye sifa kubwa sana hapa nchini. Alimaliza kuzungumza vile mkurugenzi wa usalama wa taifa na majukumu ya siri katika mkoa wa Ruvuma.
Mara baada ya kukabidhi mzigo wa nguo na vifaa vya kijeshi, Inspekta Daniel Malando Lugembe alienda moja kwa moja mpaka maeneo ya posta. Alisimamisha gari lake pembeni ya barabara karibu kabisa na jengo la posta. Alitazama upande wake wa kushoto, yani ng'ambo ya barabara. Alitazama lango la gereza kuu la mkoa wa Ruvuma. Alikuwa anawaza kwa muda wa dakika nzima tu, na kisha alishuka kutoka kwenye gari. Alifunga kwa remote na kisha kuvuka barabara kuelekea gerezani, ambako huko alipitiliza moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ya wahusika wa gereza siku hiyo. Akaomba kuonana na mfungwa Bwana Yason Victor, na huko alikuwa anajitambulisha kama inspekta wa polisi kitengo cha CID. Ni kama askari wa magereza hiyo walishazoea kuona mfungwa huyo akiwa anajua mara kwa mara na askari wa pelelezi wa polisi. Ndani ya jengo la polisi headquarter, ghorofa ya pili, staff room, pilika pilika zilikuwa zinaendelea tu. Inspector Christina Benson alikuwa ametulia. Inspector Christina Benson alikuwa ametulia kwenye dawati lake tu. Alikuwa anapekua pekua mafaili huku wakati mwingine akiwa anaperuzi mtandao kwa kutumia simu yake, na wakati Tina akiwa anaendelea tu kuchezea simu na kupitia mafaili. Mara kamwona Inspector Mchopa akiwa anakuja kwenye meza yake. Tina, samahani kidogo, kuna kalamu ya ziada hapo, alizungumza vile Mchopa kwa akiwa anapeleka mkono wake mezani. Nadhani itakuwepo ya, alizungumza vile Tina, na huku alikuwa anapekua pekua kutafuta peni, na kisha wakati ule Mchopa alisukuma faili moja likadondoka chini. Akainama na kisha kuliokota, lakini wakati analiweka mezani akatumia nafasi ile kutegesha kile kifaa ambacho alikuwa amepewa na Festo. Alitegesha kwenye kona moja ambayo ilikuwa imechomoza kidogo kwenye meza ile ambayo Tina alikuwa amekalia. Hii hapa, alizungumza vile Tina, na huku alikuwa anampatia peni Mchopa. Asante sana. Na huku alikuwa anapokea ile peni na kisha kwenda kwenye deski ambalo alikuwa amemwacha mwenzake Festo. We mbaya kaka wewe. Aisee, nimeona kazi yako, alisifu vile Festo kwa sauti ya chini, na kisha wote walikuwa wanachekea chini. Dakika chache baadaye tayari Yason pamoja na Daniel walikuwa kwenye ukumbi wa kuonana na wageni ambao leo walikuwa kimya kabisa. Walionekana wao wawili tu. Niambie Inspekta, unahitaji kujua nini kutoka kwangu tena leo? Aliuliza vile bwana Yason kwa akiwa anamtazama Daniel. Mzee, nadhani unatambua kwamba kuficha baadhi ya mambo ambayo yanazidi kuleta matatizo na mauaji ni sawa na kuendelea kusaidia uhalifu, na kwa kisheria hili ni kosa. Alizungumza vile Daniel huku akiwa anamtazama macho. Alizungumza vile Daniel huku akiwa anamkazia macho mzee Yason. Ndio kijana, nafahamu. Kwa hivyo mzee, unafanya makusudi kuficha huyo mtu ambaye anashirikiana na mwanao kufanya uhalifu ama? Na uko najua kabisa kwamba ni makosa. Alizungumza vile Daniel kwa sauti kavu, huku muda wote akiwa anamtazama bwana Yason tu ambaye huyu alicheka kidogo. Kwa hivyo inspekta, unataka kumjua ni nani? Aliuliza vile mzee Yason. Nahitaji kujua hawa watu wawili ni akina nani. Kwanza nataka nijue mwanao jinsi na yuko wapi kwa sasa na anafanya kitu gani na nitampataje. Lakini pili nataka nimjue huyu anayejiita Kapteni Chui Mchafu ambaye amekuwa akiua watu kila kukicha ni nani? Alizungumza vile Daniel kwa sauti ambayo ilionyesha mkazo kwa yale ambayo alikuwa anayezungumza. Kwa hivyo inspekta, unataka nikutajie mtu ambaye wewe uliopo nje umeshindwa kabisa kumjua? Pili mimi ambaye niko gerezani ndo nimjue? Aliuliza vile Yason ambaye ni wazi kabisa alikuwa anaisoma akili ya Daniel. Najua unafahamu. Utakuwa unamfahamu kwa sababu ni wazi kabisa anashirikiana na mwana wa Jensen. Alizungumza vile Yason kwa sauti iliyokuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Hapo Yason alitabasamu kidogo. Naona sasa unataka kujua watu wa baadaye. Na vipi kuhusu mtu aliyembaka Kidawa na kufanya hivyo kwa Veronica na kisha kumuua? Umeshamjua tayari ni nani? Hapo Daniel alishtuka kidogo mara baada ya kuulizwa vile. Akamtazama mzee huyo kwa macho makali. Nadhani mzee hilo alikuhusu wewe, kwa sababu uchunguzi unaendelea. Wewe niambie tu kuhusu maswali ambayo nimekuuliza. Alizungumza vile Daniel kwa sauti fulani ya amri. Hapo Yason akatazama kushoto na kulia na kisha alitazama nyuma, alafu alimtazama Danieli. Na huku sura yake alikuwa ameikunja kwa kuonyesha kwamba hakuwa na utani kwa lile ambalo alikuwa anahitaji kuzungumza. Inspekta, labda kuna kitu nataka kujifanya ukijui. Ni kwamba mtafute mmiliki wa ile hoteli kubwa ya Mike Makuluga pale. Pia ndiye atakwambia kwa nini mauaji yanatokea na ni nani ni muuaji ama ni nani ni mbakaji. Alizungumza pale Yason. Kisha bila kusubiri Daniel atazungumza nini akaita, "Afande." Hapo mlango ulifunguliwa.
Aliingia askari magereza na kumchukua Bwana Yason akaondoka naye akimwacha Daniel alikuwa ameinamisha tu kichwa chake chini asijue nini la kufanya. Mida hii Ganzi alikuwa anaingia Makima Kuluga Moteli. Alikuwa anatokea kituo cha polisi wilaya akiwa anaongozana na Samson, ambako huko alienda kuchukua hati ya taarifa ya kupotea kwa gari lake aina ya Subaru Forester, na muda ule alikuwa anaingia ofisini kwake tu. Unajua Sam anashindwa kabisa kuelewa huyu mtu anayewalinda akina Jensen ana uwezo kiasi gani. Alizungumza vile Ganza kwa sauti iliyoonyesha mshangao wazi wazi kabisa, na huku alikuwa anakaa kwenye kochi mle ofisini kwake. Hapa mimi nadhani cha msingi ni kuwatumia tu akina Mahmud kutungua tu. Hii ya kusema kwamba sijui tumkamate, sijui tumteke namna gani, huyu mwenzi ataendelea tu kutuua, alishauri vile Samsoni. Na ndicho kinachofuata hapa. Wewe ngoja tu leo Bi Selina atazungumza kila kitu. Alizungumza vile Ganza huku akiwa anafungua chupa ya pombe kali iliyokuwa mezani na kisha alimimina kwenye glasi, na wakati ule ule pia mlango ulifunguliwa. Aliingia binti mrembo Latifa. Oh baby, ulikuwa wapi bwana? Alizungumza vile Latifa, na huku alikuwa anajisogeza kwa Ganza na kisha kukaa karibu yake. Nilienda kule polisi mara moja. Kuna mpuzi kafanya mambo ya ajabu kweli kweli. Alizungumza vile Ganza na kisha kanywa pombe yote ambayo ilikuwa imemimina kwenye glasi na akaishusha glasi ile ikiwa tupu. Samu, hebu chukua noa kwanza, anaenda kawachukua kina Mahmudi uje nao hapa mara moja. Tutawachagua wanne ambao wataenda kumchukua Selina, na wakati unarudi pia pitia karibu na posta pale utapewa mzigo, alafu wapitishe pale hospitali waonyeshe Bi Selina ili kusudi wamjue mtu mwenye ambaye wanatakiwa kumchukua. Alizungumza vile Ganza na Samson akaondoka zake mara moja. Alimwacha Ganza pamoja na Latifa tu mle ofisini. Unajua nini Tifa? Leo nitakuwa busy kidogo leo. Hapa kutulia ni mpaka usiku sana baadaye. Alizungumza vile Ganza huku akiwa anachukua simu yake na kutuma ujumbe kwenye grupu la WhatsApp la Makima Kuluga Motel, na alikuwa anawapatia taarifa kilichokuwa kinaendelea, ikiwa ni pamoja na kufafanua mpango wa kumteka Bi Selina na kumpeleka Mahenge ambako huko atalazimishwa kuzungumza ukweli wote na mwisho atauawa kwa sababu atakuwa ameshajua hatari iliyoko mbele yake. Na hapo kila mmoja wao akakubali na kusema kwamba ataenda kushuhudia tukio. Itakuwa ni vyema sana tukikusanyika hapo hotelini kusudi tusubiri taarifa ya kumkamata, alishauri vile Lugembe, na watu wakaunga mkono swala hilo. Je, Bi Selina ni kweli atakamatwa? Kumbuka kwamba Samson ameshaenda kuwafuata kina Mahamudi wale wataalamu wa kazi kwa ajili ya kwenda kumkamata Bi Selina kusudi akateswe na kusema yote na baadaye wamuue. Na mpango aliopo sasa hivi kwa Jensen au Captain Chui Mchafu ni kumtungua tu kwa mbali bila kumkamata ama kumteka, maana waliona kwamba kwa njia hiyo wanapoteza watu wao wengi sana. Na bosi wa usalama wa taifa Bwana Haule ameshaandaa vijana 18 kwa ajili ya kumkamata Captain Chui Mchafu kwa kumtumia Tina kama chambo, maana alikuwa anaamini kwamba popote ambapo Tina yupo basi Captain Chui Mchafu alikuwepo pia, na alikuwa anamsaidia sana Tina. Kwa hivyo ili kumkamata Captain Chui Mchafu ilikuwa ni lazima wamtoe Tina kama chambo hivi, wamfanye kama Tina yupo kwenye hatari kusudi Captain Chui Mchafu aje na akamatwe. Hayo yote yatafanikiwa, mimi na wewe hatujui. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 8 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu, ikiwa huu ni msimu wa pili. Nikukumbushe tu kwamba simulizi zetu nyingine unaweza kuzipata katika application ya kisasa kabisa inaitwa SMix App ambayo iko Play Store sasa hivi. Unaweza kuingia ukadownload application ya SMix App, SMix App, alafu kaenjoy simulizi zetu nyingi ambazo pia zipo huko.